Baada ya aliyekuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans Hassan Bumbuli, Young Africans kutangaza rasmi mkataba wake kufikia ukomo. Taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana nani ambaye huenda akawa mrithi wa Hassan Bumbuli kunako kitengo cha idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans kutoka Dar es Salaam. Na tunafahamu kumekuwepo na kampeni ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ambayo inamtaja au inawataja watu mbalimbali ambao wanaonekana kutajwa kama huenda wakawa mbadala kwenye eneo la idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kutoka Dar es Salaam. Miongoni mwa watu ambao wanatajwa ni mtangazaji mashuhuri wa kabumbu ama mpira wa miguu kutokea kituo cha Azam TV, Baraka Adson Mpenja, wengi wanamfahamu kama Sauti ya Radi, na kuna wengine ambao wanamuitaga Mwamba wa Umalila. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa pengine kwenda kuchukua nafasi ya Hassan Bumbuli kunako kikosi cha klabu ya Young Africans kutokea Dar es Salaam. Lakini mtu mwingine ambaye anatajwa ni mchambuzi mahiri na mchambuzi bora wa tuzo za Azam Media kutoka Dar es Salaam, anaitwa Ali Kamwe. Huyu ni miongoni mwa watu ambao pia wanatajwa kuchukua nafasi ya idara ya habari ndani ya klabu ya Young Africans, na ameonekana kupigiwa chepuo na waandishi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye Instagram, watu wengi sana wameonekana kuweza kumpoint Ali Kamwe, na wengine wamefikia hadi hatua ya kusema kwamba inawezekana ndiye afisa habari ama meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans ajaye. Na hii ni kwa mujibu tu wa love ambayo imeonekana kuweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii. So far so good, kila mmoja amekuwa anajaribu kutoa pongezi zake, na kuna watu wengine ambao kwenye mitandao wameonekana kutumia nafasi hiyo wakionekana kuweza kuwauliza maswali mashabiki kwamba Ali, unadhani anaweza akatosha kwa kiwango gani kuwa meneja wa habari na mawasiliano wa club ya Young Africans? So mijadala imekuwa mingi sana na kila mmoja amekuwa na namna yake ya kuweza kuzungumza. So Ali Kamwe ni miongoni mwa watu ambao wanapigiwa chapuo katika eneo la meneja wa habari ama ofisa habari wa club ya Young Africans kutoka Dar es Salaam. Mwingine ni Ahmed Ali. Huyu ni mtangazaji wa zamani wa Azam TV ambaye kwa sasa anahudumu ndani ya kituo cha Wasafi Media kwenye kipindi cha Sport Code pamoja na Sports Arena. Ahmed anaingia kwenye route ama kwenye mzizi wa kuhusishwa naye huenda akachukua nafasi ya Hassan Bumbuli, inawezekana kutokana na uweledi wake katika kazi ya uandishi wa habari na utangazaji na namna ambavyo watu hao wamekuwa wanajipambanua. Wote hao watatu ambao nimewataja wamewahi kufanya kazi katika kituo cha Azam TV. Na wengine bado wanaendelea kufanya kazi kwa maana ya Baraka pamoja na Ali, lakini Ahmed yeye aliondoka Azam TV na kwenda kunako Wasafi Media pale jijini Dar es Salaam kama sehemu ya mapinduzi tu ya baada ya kufanya vizuri. Unajua mtu anapewa love na mwisho wa siku mambo yanakaa sawa zaidi. Mdada ni mmoja tu ambaye anatajwa pengine kuchukua nafasi ya afisa habari wa Young Africans, Priska Kishamba. Huyu ni mtangazaji wa kipindi cha ama vipindi vya michezo kutokea Clouds Media. Naye ameingia kwenye ruti hii pengine kutokana na weledi ambao amekuwa nao kwenye kazi ya uandishi wa habari na utangazaji. So watu wakaona ni busara pia kuweza kuvujisha hiyo kwenye mitandao ya kijamii, na sio tu hivyo kuvujisha, hata hiyo crown kwa maana ya hadhi ambayo amekuwa anapewa kwenye mitandao imeonekana kuwa kubwa zaidi, wengine wakimpinpoint kama huenda akawa mbadala wa Hassan Bumbuli katika idara ya habari ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Utakumbuka Priska Kishamba ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kuwa na ugomvi na afisa mhamasishaji ama msemaji wa sasa wa klabu ya Yanga ambaye anatumikia kifungo cha miaka 2 kutokana na makosa ya kimaadili kutokea shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Guess what? Itakuwaje kama akipata nafasi ya kuwa meneja wa habari ama mkuu wa idara ya habari na anakwenda kufanya kazi pamoja na mtu ambaye aliwahi kumdhihaki kutokana na maumbile yake na akamvunjia heshima kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Can you imagine? Inaweza ikawa ni kitu cha namna gani? So far so good. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao na hawa ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa. Lakini Ali Kamwe ni Miongoni mwa watu ambao wanapewa kipaumbele kikubwa sana cha huenda akawa ofisa habari ajaye wa klabu ya soka ya Young Africans. Kwako wewe, katika majina ambayo yametajwa, weledi, professionalism ambayo wenyewe wanaifanya kwenye kazi yao, ungetamani nani zaidi achukue mikoba ya Hassan Bumbuli kwenye eneo la ukuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa